Quiet!
Ah, ni nini? Nisiseme.
Wewe unanipandishia mdomo. Unanipandishia mimi mdomo, unanipandishia wewe.
Nataka uniambie kweli, hivi wewe ni jambazi au?
Nakwambia sitaki uende huko. Kwanza tabia za rafiki yako, yaani sioni kama ni tabia nzuri.
Unaona huyo John ndio mwanaume wa kubeba naye mimba.
Na nikisikia mtu mwingine anaongea kama eti wewe una ujauzito wangu, hiyo siku mimi nitakukili.
Kesho nyinyi wote mnaenda mahakamani.
Tulia. Jambazi huyu. Shemeji yangu, acha vitu kama hivyo Mwajuma basi.
Unafikiri mimi sijui kama wewe ni jambazi?
Hivi kwanza nikuulize kitu kimoja. Hivi kabisa ndio rafiki yako?
Mimi nikafikiri ni utani, ananitania. Mamangu kafariki. Ghafla rafiki yangu naye akajitokeza.
Nenda huko.
Kazi mbaya. Unasikia mambo yatakuwa ni vizuri, mambo yatakuwa ni shwari. Yaani mimi nikienda huko tunakuja kubadilisha hapa, hata majirani watatushangaa.
Tena wewe ukome, unasikia wewe? Ukome na ukomazike kunifuatilia katika maisha yangu, sawa?
Wameweka kambi kwenye msitu wa Kimanga.
Ndio rafiki yangu?
Huyu ndo rafiki yako huyu John, sijui kama ndo John amejitambulisha hapa.
Nakwambia huyo ndo rafiki yangu mimi.
Sasa
ndio hiyo.
Kita mkono basi.
Tutu. Yaya. Mbona huyu rafiki yako mimi simuelewi? Yaani chenyewe kipo kipo tu sasa jambazi sio jambazi. Aeleweki, hiyo tu ipo juu juu. Sijui jina saa vile mdogo wangu alikufaga ha. Sasa nimemuuliza. Ni mjamzito.